Tupo na mwalimu wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Bakari Shime ambaye amehakikisha timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars imeweza kupata ushindi. Hongera kwa Watanzania, lakini hongera kwako, umeongoza vizuri jahazi.
Mimi nasema hongera Tanzania wote kwa sababu Tanzania ndio imeshinda na mtu mmoja ambaye ameshinda. Kwa hiyo nipongeze kwa nchi kama nchi, tujipongeze kwa pamoja. Yeah.
Kipi hasa kimepelekea ushindi huu?
Ni matayarisho tu, matayarisho ya muda mrefu, matayarisho ya kisayansi kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya matayarisho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumeshinda. Mpira hauna siri.
Unadhani tuliwazidi nini wapinzani wetu huko?
Kwenye kushindana huwezi kusema moja kwa moja umemshinda umemzidi mtu nini. Ubora ni kwamba wewe umetumiaje nafasi ulizozitengeneza, umezuiaje vizuri na upate matokeo mazuri. Kwa hiyo inawezekana labda maandalizi yetu mazuri, labda ufundi na mbinu ndio vimepelekea sisi tukafanikiwa kuweza kuwazidi wao.
Maendeleo yamekuwa mazuri, mapinduzi yamekuwa makubwa katika soka la wanawake. Unaliona wapi baada ya miaka kadhaa?
Safari hii ni kuelekea kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato. Hata huu ushindi wa leo si wa jana sio ushindi kwamba sisi ndio tumefikia malengo, hapana. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kufuzu AFCON, tunajiandaa kwa ajili ya kufuzu World Cup. Ndio malengo yetu. Hii mashindano ambayo yako mbele yetu, mashindano ambayo kwetu sisi ni mechi za mazoezi. Kwa hiyo tumejipima, tumeona tulipofikia, tutarudi kuangalia makosa yetu. Pamoja na tumekuwa mabingwa, lakini haina maana tunafanya vizuri. Tuna mabaya mengi ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo tumekwenda kutengeneza matatizo ili tuwafanyie kazi na tuweze kuona kwamba tunafanya vizuri zile mechi zetu muhimu za kufuzu kwenye World Cup.
Mambo vipi?
Poa.
Hongera na ushindi.
Asante.
Ulikuwa ni msimu gani kwenu nyinyi?
Msimu ulikuwa mzuri kama hivi unavyoona, tunasherehekea ubingwa kwa sababu tumefanya vizuri na kile ambacho Watanzania wametuahidi kwamba tukafanye vizuri kwenye hayo mashindano tumewaletea. Yeah.
Kwanza pia tukupongeze na wewe una tuzo hivi sasa. Wana michezo, hii ni tuzo ya Fatuma Issa Maonyo ya mchezaji bora wa mechi.
Yeah.
Ilikuwaje ukapata hii?
Mi na imani kwamba jitihada na kufuatisha yale ambayo tunafundishwa na walimu wetu ndio maana tunapata vitu vizuri kama hivi.
Soka la wanawake hivi sasa linapokea mapinduzi makubwa na nyinyi ndio wana mapinduzi wenyewe. Labda mnajipangaje na mnajisikiaje?
Kujisikia lazima tujisikie vizuri kwa sababu unapofanya vizuri na kuyasikiliza yale ambayo unafundishwa na walimu, na imani unafanya vizuri sehemu yoyote ile. Kwa hiyo sisi tumepokea maelekezo kutoka kwa walimu wetu vizuri na ndio maana leo mpaka tunashangilia hapa, tuna furaha ya ubingwa. Ya ubingwa ni mtamu aisee, na haswa ubingwa wa nchi ni mtamu sana ya.
Unadhani ipo siku tutakuja hapa tuwapokee tena mkitoa kombe hata la dunia?
Ya, kwa sababu kila kitu kinaanza taratibu taratibu. Kama hivyo mara kwanza tulikuwa kidogo hatuaminiki, lakini sasa hivi tunaaminika, tunatambulisha taifa letu, tunafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tunavyoendelea hivi tunapata experience ya kutosha na tutafanya vizuri ya.
Hii tuzo una dedicate kwa nani?
Labda kwa mama yangu. Ya, mama yangu kwa sababu yeye ananipa moyo sana nipambane. Hii ndo kazi yangu, kwa hiyo mama yangu ndo kila kitu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.